Kuna watu wanasema kocha ambaye Yanga tumemleta huyu Sead Ramovic, kocha mpya wa Yanga, watu wanasema kwamba ni kocha ambaye ana takwimu mbaya, hafai sijui kuja katika timu ya Yanga. Ngoja niwape kumbukizi kidogo. Nasreddine Nabi wakati anakuja Yanga alikuwa amefukuzwa kwenye timu ambayo aliyokuwa anafundisha, lakini uongozi wa Yanga ulimuona Nasreddine Nabi ana uwezo wa kuja kuifundisha Yanga. Kumbukeni kwamba ametoka kutimuliwa na timu ambayo aliyokuwa anaifundisha, lakini uongozi wa Yanga ulimuona Nasreddine Nabi na akaja hapa Nabi na akafanya vizuri na akaipa Yanga mafanikio makubwa sana. Na akaondoka hapa Nasreddine Nabi na mafanikio yake makubwa na heshima kubwa sana kutoka Yanga. Vile vile Master Gamondi alifukuzwa na timu ambayo alikuwa anaifundisha na alikuwa amekaa miezi 6 bila kufundisha timu yoyote ile. Lakini amekuja hapa Master Gamondi Tanzania katika timu ya Yanga, amefanya vizuri sana na amewafunga Simba mara 4 mfululizo. Na ameweza kuondoka hapa Master Gamondi akiwa na heshima kubwa sana. Ila mimi na wewe sijui kitu ambacho kimemfukuzisha Master Gamondi pale Yanga. Sasa nakuja kwa huyu kocha ambaye ni Ramovic. Ametoka kwenye timu yake, amecheza mechi 6, amefungwa mechi 4, amesale mechi 2. Na timu yake inashika nafasi ya mwisho katika ligi. Watu wanasema ni takwimu mbaya. Mimi kama mimi shabiki wa Yanga, sina wasiwasi kabisa na huyu kocha Sead Ramovic. Naamini anaweza, naamini ana uwezo mkubwa sana wa kuja kuifundisha Yanga. Hizi takwimu mbaya ambazo mnasema kwamba ametoka nazo huko hawezi kuja kuifundisha Yanga, basi huyu kocha Sead Ramovic atakuja awapelekee moto vibaya sana. Atakuja aifanye Yanga iwe timu hatari sana Afrika. Ataipa mafanikio makubwa sana Yanga. Mimi naamini kitu hicho. Sead Ramovic atakuja awashenyente sana wapinzani kama alichofanya Master Gamondi kuwashenyenta Simbilisi mara 4 mfululizo.